Sababu kubwa tulikuwa nayo leo ilikuwa ni kwa sababu sasa tumefikisha wale wanawania vitu tofauti tofauti, na chama chetu ni chama cha kidemokrasia, na tukaongea tukakubaliana kwamba aliyekuwa coordinator apewe wadhifa mwingine juu katika national level ya party, kwa sababu pia ni wakili na ako na qualification. Kwa hivyo hiyo nafasi ilikuwa imebakia, ndio tulikuwa tunajaza na hao watu wengine ambao walikuwa wanahitajika, kuanzia wale wanaongoza masuala ya kidini, wale wakulima, wale wanawakilisha wazee, wale ambao wako na pia kuna wale vijana na kadhalika. Kwa hivyo ningesema ya kwamba huu ni mwanzo mpya wa kuanza safari pamoja, kwa sababu Waswahili wanasema changirizi ya chungu huwa hata ndovu. Kwa hivyo sisi tumeingiana na kujuana zaidi na kuja pamoja ili tuweze kwenda hii safari pamoja, kwa sababu chama cha DCP ndio chama peke yake kwa mlima, naweza sema hivyo, hakuna chama ingine. Na ndio maana unaona hata ukiangalia huku unaona ambao wanawania wadhifa tofauti tofauti wamejitokeza ili kuja kuwania huo wadhifa tofauti. Ofisi tumeambiwa lazima tuweze kuzifungua, na tutakuwa na ofisi kuanzia ile ya county, ili zile zingine ambazo zinaenda kwa constituencies na sub counties, ili wananchi wa Kirinyaga wawe na mahali ambao wanaweza enda kama wana maswali ama wanataka kujua jambo lolote kuhusu chama cha DCP. Na kwa hivyo tumepeleka hizo ofisi hadi mashinani ili wale wamechaguliwa pia waweze kukaa kwa zile ofisi ili watu wajue wakitaka DCP wataenda watoe wapi. Nimshukuru SG kwa sababu amekuwa mwadilifu na weledi wake hauna kifani, kwa sababu mahali tumefika ni kwa sababu ya kusikizwa. Chambilecho kwamba mnaona alama yetu ni kusikiza ground. Kwa hivyo wamekuja leo kusikiza ground na kuhakikisha kwamba sote tunaenda safari moja ili tuweze kuchukua kiti ya urais kwenda chini mpaka MCA. Nadhani hata kama watu wengine watapata kura itakuwa tu kidogo tu, kama for example MCA akipata kura 10,000, wale wa vyama vingine wagawe kama kura 200, kila mtu apate kidogo kidogo, ili kuonyesha bado hao ni watu. Lakini sisi kura zile nyingi kutoka huku ni zetu. Na kwa hivyo mimi nitafikisha hapo na niseme sina mambo ya kusema. Mumeona venye tumefanya, hakukuwa na vurugu, hakukuwa na chachawizo lolote, hakukuwa na ile Waswahili wanaita tenge tahanani, hakukuwa na fujo, hakukuwa na marubano yoyote. Kwa hivyo tumefanya venye inafaa kufanyika kwa amani, kwa sababu Kirinyaga ni kaunti ya amani. Asanteni sana.
Kuna jambo linajitokeza ya kupeana vitambulisho. Imekuwa an issue in some region. Pengine ungependa.
Nataka niseme kwamba kuna malalamiko ambayo kuna malalamisho ambayo imetoka hata hapa Kirinyaga yapo, kwamba kitambulisho ikipeanwa, mtu akienda kuchukua kitambulisho inachukua, ukipewa kipalata cha kungojea kitambulisho inachukua zaidi ya miezi 5 ili upate kitambulisho. Na tunajua inaweza kuwa ni hujuma na inaweza kuwa ni mpango wa kunyima wale Gen Z na wale vijana ambao sasa wanafikisha miaka ya kupiga kura na nafasi ya kupiga kura, kwa sababu wanajua hata wakipata hizo vitambulisho wao wanakuja moja kwa moja kwa DCP. Na kwa hivyo ningeuliza wanaopeana, taasisi na nyenzo za kiserikali ambazo zinahusika pakubwa katika kupeana vitambulisho, wahakikishe kwamba vitambulisho, wakati kitambulisho vijana wamekuja kujisajili wapewe vitambulisho, wameipata kwa muda wa wiki moja na sio zaidi. Na sijui kwa nini serikali huwa inahangaika sana. Wakati wanatutafuta sisi wana DCP, wanajua mpaka mahali tuko kwa simu. Kwa sababu serikali ndio inapeana hati ya kuzaliwa. Serikali ndio inapeana hati ya kifo. Serikali ndio inapeana kitambulisho. Kwa hivyo wanajua tayari ni nani alizaliwa nini na kitambulisho, nani amefikisha miaka kitambulisho. Kule ukienda nchi ambazo zimeendelea, kitambulisho inapata mwenye amefikisha kwake nyumbani. Mtu anaenda tu kwa chief. Sijui kwa nini ute kijana ambao ulimpatia birth certificate alafu aanze kumwambia, "Oh, leta sijui hii, leta hii." Mnajua wenye wako hai na wale watu ambao hawana vitambulisho. Kwa hivyo serikali ningesema kidogo mvute socks, kwa sababu hii ni nchi ya kidemokrasia, mpatie vijana vitambulisho ili waweze kujiandikisha katika kura. Hata masomo ambayo tuko nayo mtaala mpya ya CBC, kitambo inaitwa jahazi la mchongoma. Watoto wanaambiwa kwamba kile kitu ambao mwananchi anaweza kufanya kubwa sana ni kuondoa serikali dhalimu kwa mfumo wa kidemokrasia na kupiga kura. Asanteni sana.
Yara ena story njega ĩ.
Njuge umuthi tuma guku ni undu ni turetitwo mucemanio ni SG. No ngirora andu aya mothe urona guku ni aria meyandikithitie kuburanira iti ngurani ngurani thiini wa kiama kia DCP.
Na tutiakoretwo twikite kithurano, na koguo muthĩ nĩ tũkũthura kana mekorwo magĩtũtongoria, na muno muno tondu ona kuna nafasi nene turenda Kirinyaga ikorwo nayo ikirepresentwo. Koguo coordinator uria turari nake ni ekwambatira ikiro athie national kiama-ini, na koguo mweke ucio na miaka ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩtararĩ iyũrĩtio nĩyo tũkwĩyũragia ũmũthĩ. Kithurano kiuma kia thayũ, na nĩ mwona ũguo gũtiuma na mbara, nĩ ũndũ ithuĩ tukoragwo andũ ma thayũ, na twarikanĩra tũkũthiĩ njĩra ĩmwe ithuothe. Ũngĩrora andũ arĩa meyandĩkithĩtie rĩu ita cia MCA nĩ makĩria andũ 200, ũngĩrora meyandĩkithĩtie MP nĩ makĩria andũ 21, na no marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia, na tũkĩiyũria itĩ ciothe kuma kĩa president gũthiĩ nginya kĩa MCA. Koguo na twarĩkanĩra nĩ tũkũbingũra obici constituency ciothe na sub county, niketha mũikari wa Kirinyaga ũrĩa angĩenda gũkorwo agĩtungatwo thĩinĩ wa obici ya DCP amenyage kũrĩa angĩroka. Na koguo ũndũ ũcio nĩ tũgwĩka ibinda rĩtarĩ nene, na mũnene witũ party leader Rigathi Gachagua nĩ arĩũka kũbingũra. Nduga njokerie ngatho SG witũ tondu nĩ muona nĩ atũtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire, na ndauma na kĩmenyano, na nĩkĩo twakorwo tuna kĩthurano kĩna thayũ. Na njĩre andũ a Kirinyaga arĩa matoete kura mũthiĩ muoe kura. Ibandĩ mũndũ nĩ athiĩ oe kĩbandĩ, onakorwo kwĩna kathĩna kwĩna ibandĩ iracerithĩrio nginya mĩeri 5. Na nĩ tũrera thirikari nĩ inyuĩ mũbanaga certificate ya gũciarwo, birth certificate nĩ inyuĩ mũbanaga, death certificate nĩ inyuĩ mũbanaga ibandĩ. Koguo nĩ mũĩ ciana citũ iria ikinyĩtie mĩaka ya gũkorwo ikĩheo ibandĩ. Mũtige gũkorwo mũna njama ya kũgirĩrĩria andũ makuma mwena wa kĩrĩma gũkorwo makĩoya kura nĩketha matikamũrute. Ũyũ nĩ bũrũri wa demokrasia, ũyũ ti bũrũri wa kwathwo na kĩthũri. Koguo ibandĩ mũrute, reke andũ methurĩre ũtongoria ũrĩa megũkorwo makĩenda.